Usiwe mwenye kutarajia tu mambo ya nuksi nuksi tu, huwa tarajia mazuri. Ukipatwa na jambo useme laalla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah kuna jambo atalichomoza katika msiba huu niliopata litakalonifurahisha. Ukipatwa na mtihani wote useme asa rabbuna an yubdilana khairan minha, huenda Allah akatubadilishia msiba huu tuliopata tukapata kheri zaidi. Na matarajio na akili nzuri, sio bwana si watu wa mikosi tu, mikosi kila siku, mikosi mikosi, kisha Allah anakujalia unaishi na mikosi tu, wewe umalize mikosi, kwa sababu wewe mwenyewe hutaki kuongea mazuri. Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa ana uwezo kumwambia Allah ni nusuru na mtihani huo uzinifu, lakini yeye mwenyewe aliposema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, alivyosema na Allah akampatia sijni. Kuna sahaba mmoja mpatwa na ugonjwa mkali sana, mzito sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wewe sahaba, ulikuwa unamuomba Allah dua gani? Akasema, mimi nilikuwa namuomba Allah dua hii: ewe Mola wangu, ile adhabu ambayo kwamba utaniadhibu akhirani nitangulizie hapa duniani kabla ya akhirani. Ewe Mola wangu, ile adhabu utakaoniadhibu akhirani kwa madhambi yangu, kwa uadilifu wako, nitangulizie hapa duniani kabla ya akhirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbona nyinyi mnajiangamiza na midomo yenu wenyewe? Leo ungesema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, ingekuwa ni bora zaidi. Duniani upate mazuri, akhirani upate mazuri, na Allah kuhifadhi na moto.
MBTV, dira ya maisha yako.